Hey, mambo vipi? Karibu sana. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kutumia tools ya Find ama features ya Find ndani ya Microsoft Word. Ni rahisi sana na inatumika vipi, ina faida gani, inafanya kazi vipi, utaweza kuona leo katika video hii. Find kikubwa ambacho inafanya kama ilivyo jina lake, inaenda kutafuta, kufind neno fulani ama sentensi fulani ambayo utaiandika ndani ya document yako. Kwa mfano mimi nipo na document yangu hapa ina paragraph 3, lakini muda mwingine unakuwa upo na document ambayo ina peji zaidi ya 100, ina paragraph nyingi tu ndani yake, ina headings na vitu vingine, na pengine kuna neno ambalo umeliandika kimakosa, unahitaji kuweza kulitafuta hilo neno na pengine uweze kubadilisha katika peji zote ambazo zimedisplay hilo neno, basi unaweza kutumia hii find ukaweza kupata hilo neno. Lakini pia mfano umefungulia document ambayo ni kitabu na kisoma, basi unaweza kutumia find ukaweza kufind kipengele fulani ndani ya hiyo document yako ama hicho kitabu. Tusiongee sana, wacha nikuoneshe jinsi ya kutumia hiyo features. Tayari umeshafungua document yako na unahitaji kuweza kutafuta neno fulani ama kipengele fulani ndani ya hiyo document yako katika maandishi yako. Unaweza kuja katika hii home tab ukaclick, na baada ya hapo utakuja huku karibia na mwisho kuna hii features ama tools ya find. Okay, utaclick hapa na itafunguka upande huu wa kushoto mwa mkono wako, na baada ya hapo utaona inasoma navigations. Hapa kuna sehemu una uwezo wa kusearch. Okay, utaingiza neno ambalo unahitaji kulitafuta katika hiyo document yako na itakuonesha result, hilo neno linapatikana katika sentence gani na gani, linapatikana sehemu gani na gani. Lakini pia una uwezo wa kuona page ambalo hilo neno limedisplay, utaweza kuona. So mfano, wacha tuweze kusearch hapa neno mojawapo katika hizi paragraph zetu. Mimi nitaenda kusearch hili neno smart art. Okay, nachukulia silioni mimi na nalihitaji hicho kipengele niweze kukifahamu, nijue smart art ni nini. So nitakuja hapa nitaandika tu smart art. Hakikisha haukosei spelling kama hivi ambavyo nimeandika mimi smart art, hata ikiwa kwa herufi kubwa ama ndogo itakuletea hilo neno. Kikubwa usikosee yale maandishi ama zile characters za hilo neno. So kama unavyoona tayari imekuwa highlighted hili neno ambalo nimelisearch huku na limeweza kupatikana, tumeweza kulifind katika paragraph zetu katika document yetu hili hapa smart art, na tayari inanionyesha hapa katika result smart art inapatikana hapa kutoka katika hii sentence hapa. Lakini pia katika page unaweza kuclick ukaona ipo katika page gani. Mimi nina page moja tu na ndio maana naliona ile neno lipo katika page 1, lakini kama una page zaidi ya moja na hilo neno linapatikana katika page nyingi, so utaoneshwa katika kila page hilo neno linapo display ama lime display. Then una uwezo wa kulibadilisha. Nitakuja kufahamisha wakati mwingine jinsi gani ya kuweza kufind neno fulani ama sentence fulani na kuibadilisha na kuweka nyingine, pengine ulikosea. Simple way ya kuweza kufanya hivyo, hata kama una page 1000 una uwezo wa kufanya mara moja tu ukabadilisha sehemu zote ambazo zimedisplay hilo neno katika video ambayo inafuata. So leo nadhani tuishie hapa, lakini kwa kuongezea, wacha nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza kusearch neno, kufind neno ambalo limetokea sehemu nyingi. Mfano, wacha tuandike hapa video. Okay, itaenda kufind na result inatuonyesha kuna result 4 ya hili neno tuliweka hapa ambapo ni video. Okay, inatuonyesha katika sentence ambazo inapatikana hili neno video katika hii sehemu ya result. Unaona hapa sehemu zote hizi, lakini page inatuonyesha ni page hii hii moja. Na huku katika page yetu tunaonyeshwa kwa kuweka highlighted hizo word ambayo tunazifind, tumezitafuta, zitakuwa zimepigwa rangi manjano kama hivi na rahisi kuweza kuziona. Okay, una uwezo wa kushuka ukienda moja kwenda nyingine kama unavyoona huko katika dokumenti yangu, na uwezo wa kutoka hilo neno moja kwenda jingine. Kwa kama kuna hili neno limedisplay katika peji zaidi ya moja, zitashuka zile peji na kuonesha hilo neno, na kama nahitaji kuweza kubadilisha, basi nitabadilisha hilo neno hapo ambapo nahitaji kubadilisha kwa kupitia features nyingine ya replace ambayo tutakuja kufahamishana katika video ijayo. Sina la ziada leo katika video hii, natumai umeweza kujifunza kitu kipya. Like, share na wengine wapate kujifunza video hii. Subscribe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu ili usiweze kupitwa na video kama hizi. Tukutane wakati mwingine. Asante.